Karibuni wapendwa kwa mfululizo mpya juu ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries, na nimefurahi umeamua kusikiliza podcast hii. Masomo haya yaliandikwa na rafiki yangu Mwalimu Mary Smith na yalisomwa na Tina Omolo. Ni tumaini letu kwamba masomo hayo yatawajenga katika mambo ya kiroho na kuyabadilisha maisha yenu ili mufanane na Yesu zaidi na zaidi. Leo tutajifunza juu ya chukizo la nne, moyo uwazao mawazo mabaya. Sasa karibuni kusikiliza na Mungu awabariki sana.
Hujambo msikilizaji. Karibu kwenye masomo mafupi kwenye mfululizo wa vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Masomo haya yameandikwa na kuandaliwa na Mary Smith ambaye ni mishonari wa Baptist Bible Mission ya Tanzania. Somo la 4. Vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo myepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Tunaendelea na masomo ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwa Bwana. Katika masomo mengine tumeshajifunza kuhusu macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Leo tunasoma mstari wa 18. Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Neno la Mungu linataja neno moyo mara 826. Tunaweza kujua moyo wa Mungu kwa kusoma neno lake. Tunaweza kuwa na moyo safi, moyo wenye nguvu, moyo dhaifu, moyo wa kumpendeza Mungu na moyo uwazao mawazo mabaya. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Mithali sura ya 6 mstari wa 12 inasema, mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu. Na unaendelea kumweleza mtu yule katika mstari wa 14 unasema, hupanga upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima. Mawazo na fikira yanaanza moyoni. Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno nafsini mara nyingi linatafsiriwa moyo. Tena katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28, Yesu anawaonya watu kuhusu uzinzi wa moyo. Tukitaka moyo unaompendeza Mungu, tunapaswa kujifunza jinsi ya kutawala mioyo yetu na kuilinda. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inatuambia, kulinda moyo wako, samahani, inasema kulinda moyo kuliko yote ulindayo. Kwa sababu Yeremia sura ya 17 inatuambia mioyo yetu imejaa udanganyifu na ugonjwa wa kufisha. Lazima tujue jinsi ya kulinda moyo na kuutawala. Yesu anaeleza watu katika Marko Sura ya 7 mstari wa 18 na 19. Sio vitu vya nje vinavyoleta shida, lakini ni vitu vya moyoni. Tusipolinda mioyo yetu na mawazo yetu, tunajiweka hatarini. Moyo na mawazo yanaenda pamoja na sambamba. Tunapoanza kuwaza mawazo mabaya, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukianza kuwaza sana moyoni kuhusu waume zetu au wengine pia, tunapaswa moja kwa moja kukataa mawazo haya. Tusiruhusu mioyo yetu kuwaza mawazo mabaya yanayomchukiza Bwana. Tena tujifunze jinsi ya kuomba kama Daudi alivyoomba katika Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Tena Zaburi 51 mstari wa 10 inasema hivi: E Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kutawala mioyo yetu na mawazo yetu ni kazi ya kila siku. Tunapokasirika, ni rahisi kuruhusu mawazo ya kulipiza kisasi ya kuwe na kuota mizizi katika moyo. Waibrania sura ya 12 mstari wa 15 unasema, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Tunapoumizwa na maneno au matendo ya familia, marafiki au wenzetu kazini, tusiliruhusu shina la uchungu kuotesha mizizi mioyoni mwetu. Tukitaka kumpendeza Mungu, tuwe tayari kujinyenyekeza na kuja mbele za Mungu na kuomba msamaha. Tumwombe Mungu kuchunguza mioyo yetu kila siku ili tuweze kuondoa dhambi zinazojificha moyoni. Tuwe radhi kuteka nyara mawazo mabaya kama tunavyoambiwa katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Mwishowe Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mambo hayo yote yanaanza katika moyo. Linda moyo wako, usikutwe na moyo uwazao mawazo mabaya. Nitaomba. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe ninapowaza vibaya kuhusu wengine. Naomba unisaidie kutawala moyo na mawazo yangu. Chunguza moyo wangu, uyajue mawazo yangu. Nisaidie kukupendeza wewe na yote nifanyayo na yote niwazayo. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.